Crown inaweza ikakufanya uheshimu kazi yako.
Na hiyo simu kabisa.
Na sheria pia anasema kwamba ukiwa kwa ofisi unafaa uvae uniform ya ofisi, ambapo hiyo pia umekiuka sheria, kwa sababu sasa hivi hata nikisema nazungumza na wewe, wewe ni afisa, nitajuaje wewe ni afisa?
Sijakiuka sheria sababu
So amevaa
Ngoja, sikatai, umenipata wapi?
Nimekupata kwa ofisi, lakini unaweza you can impersonate a police officer.
Yeah, I am not a stranger. No. How? Utasaingia kwa ofisi na wewe si polisi? Hii si polisi, hii si ofisi ya makara, ya majambazi.
Na unajua ethic, unajua code of conduct ya polisi na unajua sheria za ofisi vinafaa
Najua kabisa.
ni yeye ndio uko kwa duty.
ziwe.
Yeah.
Unafaa uvae uniform ama unafaa ukuwe ni civilian?
Niko kwa ofisi.
Ndio nakuuliza, sikiza.
Kama ningekuwa pale
Hizi sheria tumezisoma, mimi ni afisa, wewe ni afisa.
Yeah.
Unafaa uvae uniform ama unafaa ukae ndani?
Sasa unaona kuni sikatai.
Jibu swali. No, I want a yes or a no.
Hiyo siwezi, no. Hiyo siwezi kusema, ngoja.
Sikiza, sikiza, ndio tusikize, sikiza ndio tupa.
Sasa hiyo ukiniambia hapana, ngoja kwanza. No, ngoja kwanza.
No. Hatutakuwa tunaenda round.
Wewe ndio unanipeleka round.
I ask a question, you answer.
Wewe ndio unanipeleka round. Mbona usingojee nikujibu?
You ask a question, I answer.
No.
Sikiza.
Wewe umekuja nikuhudumie, lakini sasa unataka kuniambia hata vile nastahili kukaa.
Umejua una raise my patience bure kwa sababu mimi naenda polepole na kazi yangu na utaratibu, wewe hauheshimu kazi yangu.
Afisa, sikatai, vile umekuja umejitambulisha kwangu.
Hauheshimu kazi yangu.
Ninaiheshimu.
Mimi kazi yangu ni kuulize swali ujibu.
Wewe ndiye tuelewani, wewe ndiye tuelewani.
Hiyo ndio kazi yangu.
Wewe ndiye tupatani kabisa.
Hatutakuwa tunazunguka hivi roundabout.
Kwa nini usijibu swali?
Jibu, unajua, okay.
Haya.
Kwani
Tusaidie ID yako ya kazi.
ID yangu iko. Siwezi peana ID. Si umenipata kwa ofisi?
No, tusaidie.
sikiza, sikiza, sikiza.
No, ID siwezi peana.
Sasa wewe.
Mimi kama afisa wa IPOA kazi yangu ni kuulize swali na ujibu. Yenye hauwezi jibu unasema siwezi jibu na unanipatia reason ya kutojibu. Tunasikizana?
Yeah.
Ndio tupatane hapa.
Haya,
Hatutakuwa tunazunguka round round round.
sasa uliza basi.
Nijibu swali la kwanza nimeachana nayo.
Ehe.
Nijibu swali la pili. Koti mulipeleka watu wangapi tarehe 18?
Koti hiyo siwezi nikakuambia sababu sijui.
Okay, nani alikuwa in charge ya na mahabusu wenye walikuwa wafikishwe kotini?
Mwenye alikuwa hapo ni sasa kumbuka kweli, acha niangalie hapa. Mwenye alikuwa huko ni Maina.
Maina. Nani ali sign their release sheet?
Ni mwenye alikuwa anasoma register asubuhi.
COCS ali sign their release sheet.
Wakati imesomwa asubuhi, mwenye alirisi watu waende kotini ni mkubwa ambao ni OCS.
Okay.
Yeah.
Ali release watu wangapi?
Hapo siwezi jua.
Uko sure?
Yeah.
Haya. Kwa au mahabusu kwa hiyo release, I think uko na duplicate ya whatever the nini the receipt. Si uko na duplicate?
Za kotini hizo sina sababu, sio mimi nilikuwa nimewapeleka. Yeah.
Kuna mtu alikuwa kwa hii police station yenyu
Mgani huyo?
anaitwa Senior Dave. Umewahi sikia jina kama hiyo?
Huyo hapana. Huyo hapana.
Unajua huyu mtu? Ongea, wacha kuni ongea.
Si uongee.
Unajua huyu mtu?
Si wewe ni mwanaume. Umeniona mahali?
Wacha kumtishia ati wewe ni mwanaume. Hapa hakuna mambo ya wanaume na wanawake,
Si wacha ongee. Nimemuuliza wewe ni chibu.
Elvis, hebu ongea.
tafadhali.
Uliza swali.
Elvis, unajua huyu?
Nikiingia hapa I whispered, huyu nishaimuona kwa video fulani.
Video gani?
Kwa hivyo umeniona physically?
Physically sijaimuona, lakini
Oh, sawa.
Si hata kwa video unaweza kuwa ni wewe.
ashaitutumia warning, ashaitumia mkubwa wangu warning.
Okay.
Huyu ni huyu.
Alikuwa anasema nini kwa hiyo video?
Walikuwa na mwingine, walikuwa huyu na jamaa mwingine mrefu hivi.
Alikuwa anasemaje?
Okay.
Huyu jamaa
Labda umenifananisha wewe.
Ngoja.
nishaimuona, true of God. Nishaimuona.
Walikuwa wanasema nini kwa hiyo video?
Walikuwa natishia mkubwa wangu hiyo wakati. Kuna sijui ama hiyo video naweza ipata hapa nikuonyeshe yenyewe.
Alikuwa anatuma kama simfananishi, lakini I'm double sure ni yeye.
Huyo ni kama unanifananisha, huyo sio mimi.
So we au umesema ya kwamba haujui Senior Dave ni nani?
Huyo mtu mimi simfahamu.
Lakini unafahamu channel yake, unatuma video.
Huyo mimi simfahamu.
Na unafahamu channel yake mpaka unapiga video ya vitisho na unatuma.
Na mtu kama huyo simsai muona hapa.
Ah, nimekumbuka. Nimekumbuka huyu ni afisa mgani. Unajua huyo afisa alifanya nini? Walituma video wakiwa na brother yake after wakisema brother yao ameuawa. Brother yao alikuwa polisi. Hey, ni huyu.
Huyo sio mimi. Wewe unanitofautisha kweli.
Ni yeye, nishaimuona kwa video.
So
Hiyo vitu ungekuwa nayo ndio ingekuwa evidence. Huyo sio mimi, ni kama
ndugu brother yao alikuwa polisi.
Eh, brother yao alikuwa anasema ni polisi.
Yupi?
Mgani?
Mwenye walienda na Charles kwa msitu. Nakumbuka afisa Charles ile wakati mwenye alipigwa risasi, mwenye alikuwa anasema amepigwa risasi. Hebu fuatilia hiyo story. After wameenda na brother yake, si kuna afisa walisema ameuawa.
huyo sio mimi huyo.
Huyu aliuawa alikuwa brother ya huyu. Huyu akaanza kutumia my boss nini vitisho, akimwambia lazima atoe boss wake. If I'm not wrong, nitakuonyesha hizo video, ni venye sijabeba, sina data hapa. Ni wewe, nishai kuona, acha kujifanya.
Huyo sio mimi wewe.
Ni wewe.
Unaongea kitu ambao hujui kijana.
Ni yeye, ni yeye.
Afisa.
Unaongea kitu ambao hujui na uchunge sana kitu kama hiyo isikuweke mahali pabaya.
Officer, I'm going to confirm that. Hiyo nita confirm na don't sawa, hiyo nita confirm.
Ongea kitu ukiwa na evidence.
Amesema ako nazo, zikinifikia nita confirm na nitakwambia.
Haina shida.
Haya, tunaenda nikuulize swali nyingine.
Yeah.
Umekaa kwa hii station for how long?
Sasa inaelekea kumaliza mwaka.
Tunaelekea kumaliza mwaka. Na unaweza niambia reason mbona huyu OCS huwa ana trust maafisa wageni kuliko wale ambao wamekaa hapa sana?
Unajua inaelewana, yani inalingana vile umekuja na vile unafanya kikazi. Unaona kitu kama hiyo. Hiyo inafanyanga unapangwa.
So huyu OCS yeye kufanya kwa mtu kazi ni nini huwa anaangalia? Venye uko rude, venye una treat watu, ama venye unaweza ficha mambo ya kigaidi ama vitu ni nini huwa anaangalia haswa?
Yeye anaangalia vile unachapa kazi
Kazi gani? Kazi ya kusaidia wananchi ama ya kunyanyasa wananchi?
ya kusaidia wananchi. Yeah, ndio maana unasikia tunaitwa utumishi kwa wote. Yeah.
Na pia ya kuficha siri zake.
Hakuna siri zake tutasavia, sababu mtu mzima utamfichia siri zake kusema ukweli. Utaficha siri ya mkubwa wako aje?
Naam. Kwa hivyo umekuwa kwa hii station na umekuwa ukiripoti kazi kila siku.
Yeah, of course.
Unajua huyu afisa?
Huyo nimemuona leo.
Na huwa unakuja kila siku.
Nakujanga.
Yeah.
Lakini nalingana ile siku, unajua si hata saizi ukiangalia, okay, afisa wako lakini wengine wamekaa pale nje, wengine wamelala. Unaona?
Wamelala sai.
Mwenye alikuwa kazi usiku, saizi amelala. Unanielewa? Yeah.
Okay.
Yeah.
So unasema hujai kutana na DCI Frederick popote?
Ah, wewe umeniona mahali?
Nimekuona mahali huyo jamaa amesema kwa hiyo video.
Sasa hata wewe umeniona kwa vitu lakini hujaniona physically. Sasa unaona hapo ni
Wacha niongee, nimekuona kwa hiyo video. Huyo jamaa anasema
Kwa hivyo lakini hatujaipatana macho kwa macho.
wacha niongee. Na hiyo kenye anasema ni ukweli. Oh, the other day siku yenye nilikuja hapa na Senior Dave na Ndolo. Tukiwa tumeketi hapo tunaongea na OCS hapa. We mwenyewe si ni wewe ulimletea kifunguo, sijui funguo ya gari ukiwa umesimama pale.
Huyo sio mimi.
Sasa wewe, sasa mimi kama huyu anasema hivyo, mimi wajua sina haja ya kusema nilikuona na sikukuona.
Huyo sio mimi.
Na ulituona ukiwa umesimama hapa.
No, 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 no.
Na
Umesema jana?
Sio jana, ile the other day tumekuja hapa. Tumepita.
Au hiyo si haikuwa mimi. Unajua saa zingine watu hufanana. Kabisa.
Kwani wewe unaweza kufananisha na nani?
Ya, watu hufanananga.
wewe unafanana na nani?
Eh?
Wewe unafanana na nani?
Wewe unajua mwenye unafanana na yeye?
Sasa mimi sijui. Lakini mwananiangalia kutoka mbali anajua tunafanana na mtu fulani na mtu fulani. So mimi siwezi jua tunafanana na mtu fulani. Kuna kitu kama hiyo.
Afisa,
Yeah.
it's It's like you've been trained deny, deny and deny.
No, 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 no. Utajua aje? Kitu kama hiyo sasa, hiyo niambie hiyo. Sasa naona ni kama tunakoseananga heshima.
Kuna kitu nilikuwa ninakuuliza. Uliniambia kwamba mliongea na OCS asubuhi, si ndio? Na hiyo asubuhi tulikuja hapa tukakuuliza OCS, ukatuambia hayuko. Je, ulimwambia kuna watu walimtafuta, wanamtafuta ofisini?
Leo
Wakati huo mliongea? Tulikuwa hapa asubuhi na tukaongea na wewe
wakati umekuja hapa saa hii umeniuliza kama OCS yako karibu, nimekuambia yuko.
asubuhi kabla tujakuja saa hii yenye tunaongea. Si tulikuwa hapa mapema?
Tulikuja hapa na yeye tukiwa
Mapema.
Sikatai.
Yeah. Nikakuuliza, si wewe ndio nilikuuliza? Na ukaniambia unaenda kuongea na yeye. Je, ulimtajia ya kwamba tumemtafuta tunarudi?
Sasa unajua mtu akitafuta OCS huwa anasemanga hache namba OCS ampigie. Sio mimi nimuulize mahali yako ni halafu niwaambie mahali yako. No, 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 no.
So haukumwambia tumemtafuta?
Na kuna ile masaa ya OCS kuwa kwa ofisi.
Ni masaa gani hayo?
Saa gani?
Sijaijua kama serikali iliweka.
Sasa unajua masaa yake haijulikanangi. OCS ataweza kuja hata asubuhi akakaa kidogo. Inalingana wale watu waliweka appointment watakuja sanga na watakuwa kiasi gani.
So yeye amejiwekea masaa zake za kukaa katika ofisi ya serikali.
Si ya kukaa, inalingana na zile appointment ziko kwa ofisi. Saa zingine anakaanga hapa mpaka saa 8 za usiku akiongea akitumia wananchi. So saa zingine
Saa 8, oh, hebu saa 8 za usiku akihudumia wananchi.
saa zingine tunatoka hapa tunaenda msako na yeye usiku.
Ngoja, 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 ngoja. Saa 8 za usiku akihudumia
Ya wananchi.
saa 8 za usiku, ni mwananchi yupi ambaye huwa bado?
Haya, kitu ya kwanza ujue hii ni town, kuna vilabu inaendaga 24 hours. So iwapo kuna kilabu imeenda kuborwa pale. Haya, kama hii mambo ya Gen Z vile ilitokea, tulikuwa tunaenda msako usiku. Sababu afuta maandamano kuisha, na hao vijana walikuwa wanaanza maandamano ya. So lazima tukabiliana na hao vijana usiku tukiwa na mkubwa wetu. So saa zingine mtu amepiga kazi usiku amechoka, lazima apumzike.
Okay. Ulipoongea na OCS alikwambia ako wapi?
Okay, hiyo siwezi muuliza. Acha tu nikwambie, siwezi uliza mkubwa wangu ako wapi. Yale maneno tulikuwa tunaongea ni yetu na tukamaliza. Na ni mambo ya kikazi.
Unaweza mpigia sahi?
Asa siwezi mpigia simu.
Kwa nini?
Mbona?
Sijui kama simu yake iko on.
Ujui, nimesema tu upige, ukipata iko off, tunasema iko off. Unaweza mpigia?
Simu yangu ina chachi pale, labda nitumane ikuje. Nimepeana simu chachi pale.
Unaweza tumana ikuje.
Nitatumana tu, endelea kuongea.
Unaweza tumana saa hii.
Ama unaweza endea.
Ama unaweza endea.
Wacha niende nikuje. Dakika moja.
Shika huyu, tukimshika tu ndio. Huyu tukimshika tu.
Mimi nakwambia hiyo siku alikuja mpaka hapa akapeana kifunguo hapa. Mpaka sasa hii anasema sio Dave. Ati hatujai onana na yeye.
Niko kwa sawa.
Unaona? Yeye ndiye ako kwa duty. Hata uniform hana. Mtu akikuja huku na atajua polisi ni nani na mwenye sio polisi ni nani.
Mkubwa anaweza turuhusu tuone boss wetu? Ukiendelea kuongea sisi tuende hapa, mimi niende nimsalimie.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Sasa hiyo wanaweza kutafutia kitu ile
Hello. Hey, afisa. Kuna watu wanakutafuta hapa na ni maafisa wa IPOA. So niwaambie aje? Huko meeting. So niwaambie aje?
Ofisa, kuja uongee na huku mbele. Nimesema upige simu nikiwa hapa, si upige nje.
Kwa hivyo yes. Tuko na wao hapa. Yes. Yeah.
Uko meeting? Kwa hivyo tumalizane na wao.
Hebu leta hiyo simu. Leta hiyo simu.
Utasongea na mmoja?
Hebu leta, si ati
Hebu ongea na yeye.
Halo? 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 Yaani anakata.
Ameniambia kwa meeting. Hata amefanya kunikatia simu ya meeting. So itabidi
Si umemwambia ongea na mimi na alafu anakata simu.
Unajua nimemuongeleza na nimemwambia kuna maafisa wa IPOA wako hapa wanataka kuongea na wewe. Akaniambia waambie niko meeting na akakata simu.
Nimekuambia ulete simu tupige tukiwa hapa. Mimi ndio nilikuwa niongee na yeye.
Unajua nimechukua simu nikiongea nayo nikimwambia kuna wageni kwa ofisi.
Mbona umetoka hapa na instruction gani?
Nimeendea simu na nimwambie kuna watu wako hapa.
Ndio nakuuliza.
Na nimemuelezea hivyo.
Ndio ulikuwa uende simu, ulikuwa uende simu umpigie na huko ama ukuje upige hapa?
So Simu ni yangu afande.
So, okay, niambie. Sasa niambie plain.
Yeah.
What do you know about Senior Dave? Because sasa you are irritating me.
Hiyo sijui.
Ha?
Hiyo sijui about huyo mtu.
Na mbona mimi nakutuma kama afisa ambaye unajua unafaa ujukumike kwake, ulete simu tupige tukiwa hapa, wewe unaenda unapiga nje. Alafu mnasikizana ati niambie wako meeting.
Nimepeana information na nimekuja nikiongea na yeye na ameniambia kwa meeting.
Hujasikia? Mimi nimesikia mkiongelezana hapo nje ati muambie niko meeting, si ati ya kwamba ako meeting.
No, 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 no. Nimemwambia, nimempigia simu nikamwambia mkubwa kuna wageni wako kwa ofisi. Akaniuliza ni akina nani? Nimemwambia hata wamejitambulisha ni maafisa wa IPOA.
Officer, do you know the repercussions of obstruction of justice? Do you know the repercussions?
Yes.
You know?
Yeah, na ndio maana nimeenda kuchukua simu nimpigie sababu mnataka kuongea na yeye. Na ameniambia niko meeting, akakata simu.
Hebu pigie simu tena, mpigie tena.
Hiyo simu hata haita ni labda hata ameshafunga. Wachana nayo. Hakuna kitu napiga hapo. Kama hawezi nini, wachana nayo. Una waste time.
Sawa. Tuendelee basi.
Ah, tunaendelea wapi?
Si yenye ulikuwa unaendelea kuuliza.
Unajua mimi hata ushani irritate.
Kwa nini?
Kwa sababu I'm trying my level best nijue ukweli
Umeniuliza.
lakini ni kama you are part and parcel ya the missing person ambayo tumetafuta.
Yeah. No.
Unajua mambo ya David?
Sijui. Hiyo nimekuambia sijui.
Na mbona una act kama kuna kitu unajua?
Hakuna kitu. Sasa unajua ile maswali unaniuliza ndio nashindwa kujibu. Sababu siwezi
Maswali gani nimekuuliza yenye sifai niulize?
na mimi siwezi kukujibu kitu ambao sijui. Tuko pamoja?
Ni maswali gani nimekuuliza yenye sifai niulize?
Nimekuambia siwezi kukujibu kitu ambao sijui. Na kujibu ile kitu ambao najua.
Remember, ni Wakenya ndio wanakulipa mshahara.
Yeah. Najua. Na mimi nawafanyia kazi.
Na umeandikwa na wao.
Yeah.
So Mkenya yeyote ako na haki ya kujua jinsi unavyofanya kazi yako.
Mimi yeah.
Unanisikiza? Na kuuliza swali hili unapeleka hivi. Na kuuliza hili unapeleka hivi. What do you want me to do as an officer? What report unataka mimi niandike? Ama tuende na wewe uende ujibu wakubwa.
Yeah.
Tuende na wewe uende ujibu wakubwa wangu basi.
Ni sawa basi, sababu na mimi siwezi kukujibu. Hata ile kitu nitakujibu hapa ndio nitajibu huyo mkubwa wako.
Uko sure?
Yeah, siwezi kukujibu kitu ambao sijui. Nitakujibu ambao kitu ninajua.
Afande, afande.
Sasa kuniuliza mambo ya Dave mimi sijui.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Yeah.
Onyanja. Oh, sikuwa nimetarajia utaongea hivyo.
No, si ati kuongea kwa ubaya. Mimi naongea ile kitu ambao najua.
Sijui ni kwa nini wale askari wote tunapata huku wanaongea rude vile unaongea.
Eh.
I don't know why.
Sasa si unaona vile
You've been trained by the OCS
So,
sasa si unaona vile unasema.
just
Kwa hivyo kila askari mnataka kusema wanaongea rude.
wacha nikwambie.
You've been trained.
Wacha nikwambie.
Yeah.
Ungeongea hivyo kwa mtu mwingine ingekuwa sawa. But sisi tumejitambulisha na ndio nakuuliza wewe, wale watu wamepelekwa kotini jana, hutaki kutuambia walikuwa wangapi?
No.
Wacha niongee. Walikuwa wangapi? Wale wamepelekwa leo. Kwa nini wengine walipelekwa na wengine hawakupelekwa?
Hiyo siwezi kukuambia sababu haikuhusu hata kidogo.
Inahusu nani?
Yeah?
Utajua inanihusu.
Ni sawa tu, haina shida, lakini wewe sitaki kukuambia sababu haikuhusu hata kidogo.
No, utajua inanihusu.
Unataka kusema?
Ukitaka hiyo kifua hiyo yenye unataka hiyo, ndio utajua.
Ni sawa. Iko haina shida.
Eh.
Tutapelekana hivyo mnataka tupelekane.
Eh.
Yeah.
Hivyo ndio utajua.
Haina shida.
Eh.
Yeah.
So, hebu tupeleke pale kwa sel, tunataka kuona.
Ah, kwa sari siwezi wapeleka.
Tutaenda.
Kwa sari siwezi wapeleka.
Officer Onyanja.
Yeah.
Hebu ongea kwanza.
Mkubwa, mimi niko na idea. Sijui mtaichukuliaje. Kuna venye huwa naona mkubwa wangu akifanya mtu kama huyu akiulizwa maswali na anakataa kusema, si anaweza tusaidia simu tufanye venye tuna.
Huyu hata hii katululu iko na kitu.
Simu yangu sipeanangi.
Peanangi mbona?
Sasa simu unajua ni siri yangu.
Officer Onyanja.
Yeah.
Tunaenda kuangalia mahabusu pale juu umekataa kujibu, but for you, as per the way tunaongea saa hii, you are under arrest.
For what?
Kwa sababu umekataa
Kwa nini?
information Officer of government.
Hapana, hapana, hapana. No. Kwa sababu gani? Si mimi niko kazi.
Kuja.
Hapana, hiyo itawezekana kwanza.
Afisa, kuja hapa.
Hapana.
You are under arrest.
For what purpose?
Unless you give us the relevant information yenye tunataka, I will arrest you.
Hiyo nayo siwezi.
Uende ujibu maswali pale mbele.
No. Hiyo siwezi waambia sababu, siwezi waambia kitu ambao sijui. Hiyo tuelewane, siwezi waambia kitu ambao sijui. Ili munishike.